Media, karibu sana. Na sasa kuelekea Januari 3 ambapo Kombe la Mapinduzi ambalo msimu huu linakuwa la kitofauti zaidi, timu shiriki ni timu za taifa. Tunaungana na ripota wetu ambaye yuko kule visiwani Zanzibar kutujuza hali ilivyo mpaka hivi sasa. Habari za wakati huu?
Habari za studio ni njema, habari za hapa Pemba pia ni kwema kabisa, sijui hapo.
Salama. Mara ya mwisho tumekutafuta mara baada ya kuwa unapokea, tulisikia wimbo wa taifa, labda naweza ukatujuza kulikuwa na tukio gani hivi punde hapo visiwani?
Awali ya yote hapa Gombani kuko kwema.
Ndio.
Programu zinaendelea vizuri. Hapo awali ulisikia wimbo wa taifa ikiwa ni mazoezi ya yalikuwa ni mazoezi ya vyombo vya ulinzi na usalama kuelekea kwenye ufunguzi wa shamra shamra za Mapinduzi Cup ambayo itaanza rasmi tarehe 3 Januari hii. Kwa hiyo vilikuwa ni vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya mazoezi, lakini kwa mujibu wa ratiba za mazoezi, kwa sababu hapa Gombani uwanja ni mmoja mkubwa ambao unatumika. Kwa hiyo kikubwa ambacho tulikuwa tunakiona ni kwamba kutakuwepo na mazoezi ambayo asubuhi ni jeshi la ulinzi na usalama atakuwa wakifanya mazoezi yao, mchana kutakuwepo na timu ambazo zitakuwa zinafanya mazoezi na jioni timu zitakuwa zikifanya mazoezi. Kwa hiyo kwa kifupi, uwanja ni mmoja ambao kwa kweli ni uwanja mkubwa, ni mzuri, ni uwanja wa kuvutia, ni uwanja wa kisasa. Tunaendelea kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kurekebisha uwanja huu wa Gombani. Uwanja una meremeta, uwanja unang'aa kama mnavyoona hapo. Huo ndio uwanja wa Gombani hapa visiwani Pemba. Kwa hiyo kubwa ndio hilo lililojiri asubuhi ya leo katika hivi viwanja vya Gombani. Kwako studio.
Ukiacha aina ya uwanja ambao kwa upande wako umeonekana ukiusifia zaidi, kwa kuwa wewe ni mtu wa soka, pasi na shaka ni uwanja ambao umefana kweli kweli. Labda katika matukio ya ufunguzi, ni tukio ni gani hasa la ufunguzi ambalo litakuwa ni la kipekee hapo katika ufunguzi wa Mapinduzi Cup?
Bado hatujapewa ratiba kamili na kupewa matukio yatakayokuwa yakifanyika, lakini naamini kabisa kutakuwepo na mambo ambayo ni ya kipekee. Ikumbukwe kwamba hii ni mara ya kwanza kwa mashindano ya Mapinduzi takriban miaka mingi kufanyika Pemba kwa maana ya Gombani. Kwa hiyo lazima kutakuwepo na surprise ambazo ni nyingi, ikizingatiwa kwamba timu zinazoshiriki ni timu za mataifa hivi sasa. Klabu za timu nadhani unaisikia sauti kwa mbali, unaisikia sauti, hilo ni jeshi la ulinzi na usalama wakifanya mazoezi ya mwisho mwisho.
Naam, ndio.
Tukirejea pale ni kwamba ni kwa mara ya kwanza Mapinduzi yanakuja Pemba. Kwa hiyo ni fursa za kipekee hapa mjini Pemba kwa maana ya kiuchumi, lakini kwa maana ya mahusiano na mataifa mbalimbali. Kuna taifa za Uganda watakuwepo hapa, Burkina Faso watakuwepo hapa, Kenya watakuwepo hapa na Uganda. Kwa hiyo sisi tunalichukulia kama ni fursa kubwa, lakini ni pongezi kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuyaleta mashindano haya katika hivi viwanja vya Gombani hapa Pemba.
Hali ipoje labda nje ya uwanja kwa maana ya mapokezi ya wageni ambao wanakuja kwa ajili ya kutazama timu zao kwa maana ya supporters, lakini pia wale wachezaji ambao wamekuja kwa ajili ya kushiriki michuano husika, ukitazama na namna ambavyo wenyeji wamewapokea na hali ilivyo kiujumla katika maeneo yanayozunguka eneo hilo ambalo michuano inakwenda kutimua vumbi.
Pemba ni mji wa kipekee, tunaweza tukasema hivyo, na mazingira ya Kipemba ni ya kipekee ukilinganisha na miji mingine ambayo sisi tumeweza kutembea na kuangalia soka. Maisha ya Pemba ni maisha ya aina yake. Hapa Pemba bwana, usije ukashangaa saa 12 ukakosa huduma. Saa 12 huduma za kijamii unaweza ukazikosa. Kwamba maduka yamefungwa, watu wamerudi makwao kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine ya kifamilia, lakini kwenye miji ya kibiashara kwa maana ya masoko manini, masoko makubwa pengine ambayo yapo mbali na uwanja ulipo, ndio pengine unaweza ukapata huduma, lakini sijui kupitia fursa hii ya Mapinduzi Cup wanaweza wakabadilisha aina ya maisha. Lakini kwa kifupi sana, maisha mengine ni maisha tulivu, Wapemba wanaonekana wametulia, wako vizuri, hakuna vurugu kama miji mingine ambayo tumezoea. Kwa hamna vibe lile ambalo unaweza ukasema kwamba ni la kimichezo, lakini ni watu wema, watu wametulia tangu tumefika hapa, hatujapata matatizo ya aina yoyote kwa kweli. Kwa maana ya maisha ya nje ya uwanja ni maisha ya kistaarabu sana, ni maisha ya kistaarabu sana, hamna vurugu vurugu, hamna zile heka heka, kwa maana ya lugha rahisi, hamna heka heka za hapa na pale. Hayo ndio maisha halisi nje ya uwanja hapa mjini Pemba.
Wewe upo huko na umekuwa kwa kiasi kikubwa ukituhabarisha habari nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na maandalizi ya Mapinduzi. Mengi yanazungumzwa mara baada ya kusikia kwamba mashindano ya msimu huu timu shiriki ni timu za taifa. Kwa upande wako ukitazama mwamko upoje huko visiwani? Je, ni kama yale ambayo Simba na Yanga wanashiriki ama kuna zaidi ya mwamko ambao unafanya tija ya kufanya mashindano kuwa yenye mvuto zaidi msimu huu?
Kisoka Pemba bado ipo nyuma, kwa maana hiyo kisoka bado Pemba ipo nyuma ukilinganisha na kisiwa cha Unguja. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa vibe lazima liwe dogo. Wengi wa Pemba si watu wa mpira sana ukilinganisha na mji mwingine. Hilo ni moja. Lakini kuja kwa timu za mataifa tulikuwa tunaamini kabisa yatakuwa ni aina yake, kwa sababu unajua ni taifa zima linashiriki mashindano haya kulinganisha na hapo nyuma.
Sahihi.
Japo timu ndio zinakuwa na mashabiki wengi ukilinganisha na mataifa, lakini tunaamini kabisa tutaona kitu ambacho ni cha tofauti. Kwa maana halisi ya kimichezo Pemba ipo nyuma, lakini nadhani ndilo jambo ambalo limepelekea mashindano haya kuletwa huku ili sasa kuamsha ari na shamra shamra za kimichezo, ambapo nadhani hili litakuwa limesaidia sana masuala mazima ya michezo visiwani Pemba.
Na labda tunaweza kusema mashindano yamekosa mvuto mara baada ya Simba na Yanga kukosekana. Shabani.
Hauwezi ukasema hivyo, hauwezi ukasema hivyo kwa sababu haya ni mataifa makubwa, yanakuja kwenye viwanja. Kikubwa tu ambacho tunakikosa ni ile personal vibe, no? Personal vibe si kubwa sana kwa Wapemba, lakini ingelikuwa labda maeneo kama ya Unguja, kwa sababu kuna personal vibe, tunaweza tukalisema kwamba ni jambo ambalo linawezekana. Mvuto mara nyingi tunauona kwenye viwanja na mashindano yanaanza tarehe 3 Januari. Kwa hiyo hapo ndipo tunaweza tukaanza kuzungumza swala la mvuto, lakini kiuhalisia ni kwamba mashindano haya yatakuwa na ya kipekee kwa sababu ya timu kushirikishwa timu za mataifa. Tunapomshirikisha Simba umeshirikisha moja ya 12 kwa sababu au moja ya 80 au moja ya 100 kulingana na timu zilizopo katika timu hiyo. Lakini unapolishirikisha taifa, maana yake umeshirikisha kitu kizima. Kuna ukiangalia timu ya taifa ya kwetu kwa maana ya Tanzania bara, lakini ukiangalia timu ya Zanzibar, maana yake imechukua wachezaji wa kila timu. Utaona kwamba kuna shabiki alikuwa anampenda mchezaji huyu, kuna shabiki alikuwa anampenda mchezaji huyu. Kwa wale wachezaji watakuja na mashabiki zao kulingana na hali ilivyo. Kwa tunaamini kabisa kwamba mashindano yatakuwa na shamra shamra. Kikubwa kitakachokuwa kimekosekana tu ni eneo kwa maana ya Pemba si la kisoka sana. Kutakuwepo na hiyo shortfalls, lakini kivingine kwa maana ya michezo burudani zitakuwepo, na nadhani mataifa haya nayo yatakuja na watu wake. Mataifa haya yatakuja na watu wake. Kwa hiyo utaona sasa Burkina Faso wako hapa, utaona Kenya wako hapa. Kwa hiyo tutakuwa na mataifa mengi, kutakuwa na vibweka vya aina mbalimbali kutoka taifa moja kwenda taifa nyingine. Kwa kifupi, si kweli mashindano haya yanakosa mvuto, sema mashindano haya yatakuwa na mvuto kwa sababu yanahusisha mataifa. Hili ndilo ambalo tunataraji lionekane siku ya ufunguzi au wakati wa mashindano haya.
Asante sana Shabani, tunakushukuru sana na tutaendelea kukutafuta ili uendelee kutujuza kile ambacho kinaendelea visiwani.
Karibu sana.
Naam, ni ripota wa Nakivona Media huyo akituhabarisha mambo kemkem ambayo yanaendelea kule. Kumbukwe ni mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanakwenda kutimua vumbi Januari 3, na kikubwa zaidi tuwashukuru pia wale ambao wameweka nguvu kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. City College Ilala Campus ambao pia ni miongoni mwa wadhamini wa mashindano haya, hali kadhalika wana sapoti juhudi za Nakivona Media. Mimi naitwa Rashid Mchome, the heavyweight champion.
Asante kwa kutuchagua.